Skudu Moloko wampisha Bola Yanga. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa habari za michezo na burudani. Kubwa mchana huu ni kuhusiana na taarifa kutoka nchini DR Congo ambapo zimeripotiwa kupitia gazeti la michezo la Mwanaspoti siku ya leo Jumanne ya Desemba 12 ni kuwa uongozi wa Young Africans umetua kwa winga Manu Master Bola. Takusomea taarifa hiyo kama ambavyo imeripotiwa kupitia gazeti la michezo la Mwanaspoti. Inasema za ndani kabisa, vigogo wa Dar es Salaam Young Africans wanaelezwa kwamba wapo kwenye mkakati ama taratibu za mwisho kabisa za kukamilisha usajili wa winga kutoka klabu ya soka ya FC Lupopo ya DR Congo. Star huyo kutoka kikosi cha FC Lupopo ya kule nchini DR Congo anatarajiwa kutambulishwa kupitia dirisha dogo la usajili ambalo limepangwa kufunguliwa katikati ya mwezi huu Desemba mpaka Januari mwakani mwaka 2024. Nasema vigogo wa Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili wanamleta winga mpya mwenye makali na hesabu zao ziko kwa Manu Bora, mshambuliaji ambaye ama kiungo mshambuliaji ambaye ana umri wa miaka 23 ambaye kwa sasa ndiye star wa kikosi cha FC Lupopo ya kutokea kule nchini DR Congo. Bola ni kati ya mawinga wanaosifika kwenye kutengeneza nafasi na hata kufunga mabao makali. Kama Yanga itamnasa Bola, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuachana na winga Jesus Moloko, ingawa bado ana mkataba na timu hiyo. Lakini Yanga pia inataka kufanya mabadiliko makubwa ya wakiuchezaji kikosini, na pia inaelezwa kwamba huenda wanaweza wakampa mkono wa kwaheri winga South Africa Skudu Makudubela ambaye yeye amekuwa na wakati mgumu na hajawa na nafasi ya kupata namba ya kudumu ndani ya kikosi hiko cha Dar es Salaam Young Africans. Nikukumbushe tu kwamba miongoni mwa wachezaji ambao waliongeza mikataba yao ya kuitumikia Young Africans mwanzoni mwa msimu huu ni Jesus Ducapel Moloko ambaye mkataba wake ulikuwa ukielekea ukingoni mwishoni mwa msimu uliopita na kupelekea uongozi. Bola anasifika kwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli wa kuwa na spidi, na kama ambavyo iko asili ya wachezaji wanaocheza katika nafasi hiyo ya mawinga ama viungo washambuliaji kutokea pembeni, kwa maana ya kwamba wana spidi kali, lakini pia ana ufundi mzuri wa kupiga chenga za maudhi, lakini pia uwezo mkubwa wa kufunga mabao kwa maana yale ya short range, kwa maana ya mabao ya umbali mfupi, lakini pia ana uwezo wa kupiga mashuti from a long range, kwa maana ya mashuti kutokea umbali mrefu. Hivyo anatajwa kuwa miongoni mwa mastriker hatari Afrika, ama viungo washambuliaji hatari Afrika kwa sasa. Na wengi wanasema kama Young Africans watafanikisha kukamilisha dili la kumsajili kiungo mshambuliaji huyo, basi itakuwa ni sehemu ya mapinduzi ya soka la klabu hiyo, hususan katika kipindi hiki ambako wameonekana kuwa na timu imara chini ya kocha Mwargentina Miguel Gamondi ambaye anahusudu zaidi soka la pressing ama soka la kasi na ufundi mwingi, na hivyo vyote vinaonekana ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampa Bora nafasi kubwa ya kumwaga wino ndani ya Young Africans kutokana na uwezo mkubwa wa kutimiza majukumu hayo ya kupress, lakini pia kutengeneza nafasi, kufunga na ufundi akitokea pembeni. Jesus Moloko pamoja na Skudu Makudubela ndio nyota wawili ambao huenda wakampisha Bola ndani ya kikosi cha Young Africans. Skudu Makudubela kama ambavyo inaelezwa amekuwa hana nafasi ya kutosha ndani ya kikosi cha Miguel Gamondi, lakini pia Jesus Moloko. Hii ni Sportika Online TV, Tukiendelea kukuhabarisha kuhusiana na habari mbalimbali zinazojiri kupitia uga wa michezo na burudani. Unakosa mengi kama haujawa sehemu ya familia yetu, lakini una nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.